Mtazamaji wa Simamia TV, leo hii tarehe 22 ni sherehe shangwe zinaendelea kupigwa, na hapa ni baada ya Mheshimiwa Tundu Antiphas Lissu kupata ushindi wa zaidi ya asilimia 50, 51 huko akiwa amemzidi aliyekuwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe, na sasa Tundu Lissu ndiyo mwenyekiti rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi Mwafrika nimeona nikuletee hapa, lakini Tundu Lissu aliyezaliwa mwaka 1968 amewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama kuwa mwanasheria mkuu wa chama hiko, lakini pia aliwahi kuwa mbunge mwaka 2010 mpaka 2015, pia akachaguliwa tena na baadaye ambao ubunge wake ulitamatika 2020, lakini pia bahati mbaya alipigwa risasi mwaka 2017 na baadaye akaenda kutibiwa huko nje ya nchi na akarejea 2023. Lakini pia Tundu Lissu amekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka sasa amepata kugombea nafasi ya mwenyekiti na hatimaye ameipata nafasi hiyo. Na pia Tundu Lissu ni mwanasheria mzuri kabisa ambaye ni by professional. Mtazamaji wa Simamia TV, huyo ndiyo mwenyekiti mpya wa chama cha Chadema.